Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kuna baadhi ya watu wanazungumzia sana, wanasema Kingwendu bwana kafulia, ndio maana haonekani, sijui nini na nini. Hili wewe unalijibuje?
Kufulia sio kweli. Kufulia naweza kusema kwa sisi wasanii, huwezi kusema labda msanii amefulia. Kufulia kwa msanii labda kuishiwa kabisa, labda kisanaa huonekani kabisa na kama vile umefariki. Kama kina marehemu kina Mzee Small, mpaka sasa hivi hamna picha yoyote inayochezwa kwa kumkumbuka marehemu Mzee Small. Mpaka hii leo hakuna picha yake yoyote inayochezwa, aidha media fulani tumkumbuke mzee, haipo. Unaona? Sema kutokana na maisha, lakini sio kufulia. Maisha yetu ya mwanzo kabisa yalikuwa ndio yale magumu magumu, na mpaka sasa hivi tumenyanyukiwa tu kidogo kutokana na kutoka wasanii na nini, unatengeneza maisha yako. Nyumba ninayo. Unaona bwana, gari nilikuwaga nazo kipindi nilikuwaga nazo, nimemilika gari sana. Unaona bwana, Leme Land Cruiser, Sima Crown, sijui mgongo wa chura, unaona bwana, Vitz Heist, sijui nini, nimemiliki gari nyingi. Unaona? Lakini siwezi kusema kama nimefulia, hapana. Maisha ndivyo yanakuwa hapo, na maisha kila kukicha yanabadilika badilika mdogo mdogo. Na kila mwaka maisha pia yanabadilika. Unaona bwana. Maisha mwaka unaweza maisha kawa laini akawa mazuri, lakini maisha wa Tanzania wakalalamika bwana, la maisha sasa hivi magumu, ukichange shilingi 10,000 dakika 5 haipo na nini. Kwa hiyo unakuta kila ukipanga malengo yako, na sisi kipato chetu cha kawaida. So kipato labda kwa siku unaweza kupata milioni 2 milioni 3, hapana. Kipato cha kawaida kama unavyoona mfanyakazi wa kawaida, mfanyabiashara wa kawaida, unaona bwana. Kwa hiyo ukisema labda nimefulia, sio kweli. Kufulia kwangu labda niishiwe kabisa mbwembwe. Unaona bwana? Niishiwe mbwembwe kabisa, au labda ni Mwenyezi Mungu ninusuru, labda ni paralyze
Una chochote?
mdomo siongei na nini, labda Mungu ninusuru kwa kweli. Ipo labda viungo vyangu vile labda, lakini niko hai safi, nina akili timamu, nina macho yangu mazuri, nikikuangalia kama nakuita bonge la handsome boy HB mimi.
HB kabisa.
Hebu niambie, na nguvu zangu siwezi kufulia. Unaona bwana, siwezi kufulia.
Kabisa.
Labda nifariki dunia ndo nitakuwa nimefulia huko.
Sawa.
Labda mniroge.
Labda sawa.
Waniroge labda.
Mimi natamani kufahamu ni kitu gani ambacho Kingwendu aliwahi kukimiliki na anaendelea kuvimiliki mpaka sasa hivi kwenye vile vitu ambavyo aliwahi kufanikiwa kipindi ambacho yupo kwenye sanaa na mpaka sasa hivi.
Ndo kama nilivyokuambia vitu ninavyomiliki sasa hivi, kwanza namiliki ardhi kama unavyoiona, unaona bwana, na ardhi hiyo. Na nyingine kule chini pia na nyumba. Na nyumba yangu kama hivyo, niko na familia yangu, sipati shida, si kufikiria kulipa kodi ya nyumba, sipati shida watoto kusakamwa na baba mwenye nyumba, watoto wako wamefanya hivi, nimetulia, niko nyumbani kwangu, na ndio raha duniani. Binadamu uwe na nyumba yako mwenyewe, utulie na familia yako. Hicho ndo kikubwa sana. Kuhusiana na magari na nini, sawa, nishamiliki sana, sasa hivi sina gari. Kiukweli niwaambie tu, sasa hivi niko open, sina gari anyway, lakini nina uhakika nitapata nini? Nitapata gari, kwa sababu gari ndo miguu yangu.
Kwa sasa hivi Kingwendu anapanda dala dala.
Nipande daladala nimerogwa.
Ah, mzee wangu.
Ndo nakwambia nipande daladala. Maana kipanda daladala kila mtu ananishangaa mimi Kingwendu, Kingwendu, mwingine mpaka anakosea anapokwenda anapitiliza na nini. Sasa hivi naangalia wapi naenda, wapi nimeitwa, sababu ni issue kama taa zetu za sanaa za bwana Kingwendu na sini 10 hapa za YouTube, wapi Gongo la Mboto. Okay, sasa tunafanyaje? Chukua nani fast hapo, request tu hapo fast na nini, no problem. Tuna request, tuna mambo yameisha.
Mambo yameisha.
Ukishuka pale unakuona Kingwendu, ukiwa kwenye request yako kwenye gari wanakuona una Kingwendu ule, Kingwendu ule, sawa. Lakini sawa kama nimeishiwa hivyo, lakini sio kama nitembee labda na mapikipiki, nitembee wewe kama unanihitaji sawa, tunaongea bwana bei gani? 800,000, 500,000, okay, sini 10 sawa. Na request go and return, you know my friend, okay, na request you go and return, mambo yameisha. Lakini yote ni maisha vile vile. Lakini na uhakika usafiri mimi huko ndani ya damu, nitanunua wakati wowote ule.
Tutanunua mwingine Prado au Range.
Mungu yupo. Ya, inategemea na maisha. Ununue Range alafu sitaka mwaka mzima hujaiendesha. Range ikiishiwa mafuta, bila mafuta shilingi 60,000 70,000 hajawaka bado.
Ah, Kingwendu. Ah, Kingwendu.
Yeah. Tunaangalia na maisha, kama maisha yako vizuri tunanunua Range. Maisha yakiwa kawaida na familia watoto 6 7, tunanunua gari ya kawaida.
Economy kwamba hii hapa ino problem haili mafuta.
Okay.
Unaona bwana, maisha yanakwenda, ukitia 20,000 unaenda Kariakoo na kwa mambo yako unarudi na watoto nao naenda chooni vile vile. So natia mafuta huko watoto na hana njaa. Hicho kitu ambacho hakiwezekani, impossible my friend.
Sawa.
Together. Maisha popote.
Hivi ilikuwaje mpaka ukauza gari?
Ile sio kama nimeuza, ilikuwa problem ilikuwa imenisumbua gearbox. Sasa gearbox na nini, nafu kuna kale tamaa kidogo iliniingia.
Okay. Mm.
Wakani watu washabiki wangu wakanishauri shauri, wewe bwana, wewe msanii mkubwa unakuwa na gari ya kizee hiyo bwana, hamna bwana, tafuta gari, tafuta msumari. Sasa kila nikiangalia wasanii wenzangu wana clown mge na nini, kona kweli imenisumbua gearbox, nikaipiga ile pale, nikaja kununua crown.
Mhm.
Ai bwana wewe, ikawa shida. Maana clown kila kitu pale expensive.
Mhm.
Hata si nini kikiharibika kidogo basi bora duniani kwanza 500,000 600,000 kwenda juu, kaona ehe, alafu mafuta vile vile.
Mhm.
Ile injini ni kubwa mno.
Mm.
Bwana sisi karibu 2600 injini kubwa sana. Lakini ile ndugu zangu ilikuwa na sisi kama 1700 tu, lakini pale 2000 na kitu.
Mhm. Okay.
Nikasema da, yani shida ni nimeuza kwa ajili ya gearbox tu. Mpaka nitamani bwana nirudishie nimpe gari yake nitafuta gearbox Maana ilikuwa ni shida kweli kweli.
Nimpe gari yako. Aha.
Sikuenjoy kwa kweli. Japo na gari msumari na clown kinanda kila nikipita mzee ana clown.
Kinanda. Aha.
La duniani napata sifa mimi, lakini iliumia ilinifilisi.
We, hiyo ndio ikakufanya sasa ukaamua na yenyewe uiuze.
Yani ikawa shida na hiyo pia kaje kuharibika hiyo gearbox na ikawa tabu. Yani ndani ya mwezi mmoja tu. Kumbe wamerekebisha, ndio ilikuwa shida ya gearbox ya hatari, inaenda nyuma tu mbele haiendi.
Do.
Ukipiga namba D na nini nyuma inarudi tu reverse, lakini mbele haiendi. Gearbox nayo imekufa afu mwezi mmoja. Alafu ndio ishanilia hela sana katika matengenezo, mara si exhaust inaunguruma, mara sijui hapo umechukua unga wa chini huku sijui na nini, mambo kibao.
Du.
Bwana we, nikaona okay basi. Akatokea na mdogo mmoja mshamba mshamba fulani kibobu na nikamgonga na mimi.
Oh.
Akaja na Vitz yake, oh baba mimi nalipenda, nikamwambia hebu ingia humo. Hilo kile wewe kijana ndio inakufaa hapo, mimi mtu mzima bwana, no problem.
Mm.
Nikajifanya huko nao tubadilishane basi, chukua hii Vitz yangu hapa, cheki mziki na nini, kafunga funga mziki mkubwa mkubwa, na mimi nina mziki hatari. Naona kafunga TV nyuma mbili na mbele pale, na mimi na TV mbele na nyuma kama kawaida yangu. Basi kuna huko mzee unafanyaje? Nikamwambia ndo jipige kisu mwenyewe hapo. Clown na mwanangu limetulia kwa zako. Wewe gearbox tukibadilisha hapo fresh. Tukaenda enda tukabadilisha na funguo pale kuna huko na nini, kaniongezea na kiasi fulani kama milioni 3, nikaona yameisha hayo bwana. Kashuka tatu zangu, kashuka na kivisi kile uongo. Kimenisaidia sana. Wakati nafanya kazi zangu na niko natangaza pale FM.
Mm.
Niko mtangazaji FM pale, ilikuwa inanisaidia kutoka hapa Mbagala kwenda Kawe. Nilikuwa natumia shilingi 10,000 tu kwenda na kurudi. Nikitia mafuta 10,000 kipindi hicho kabla hata vita ya Ukraine haijaanza.
Vita?
Ya Ukraine na Russia.
Tutaizungumzia hiyo vita mzee wangu. Mm.
Kwa hiyo kabla haijaanza kwa sababu mafuta alikuwa bolele 1500 nini la duniani, ukipiga 20,000 maisha yanaendelea yako.
Maisha yanaendelea.
1200, 1300 lita kipindi hicho. Lakini baada ya kuja balaa duniani kwanza imeanza kwenye corona ilala la, imeanza shida corona au dunia nzima, hata mafuta yamepanda, hoja kabisa vita Ukraine ndio imedidimiza uchumi kabisa wa dunia.
Mm. Kila kitu kakieleweki.
Mambo yote yakabala mpaka sasa hivi ukichenja 10,000 dakika mbili nyingi huna. Ila kwa kweli maisha haya anyway, ndio maana yake.
Yanaenda kasi. Tutafanyaje sasa?
Wewe acha tu.
Ndio maisha yalivyoamua.
Tapambana naye hivyo hivyo tu.
Okay, sawa. Mimi natamani kufahamu kuna kijana yoyote ambaye yuko ndani ya filamu kutoka kwenye uzao wako kwamba naye kaamua kuigiza.
Yupo na anapenda kiukweli kabisa.
Mhm.
Nikwambie mimi na familia watoto 6, baba mmoja mama mmoja.
Mm.
Watoto 6 hao kati yao watano ni watoto wa kike, mmoja ndo mtoto wa kiume, na huyo ndo anapenda sana, kana miaka kama 13 sasa hivi, anaita Mwishe.
We. Kwa yani wa kike wote hawana hizi habari ila wa kiume peke yake.
Wa kike wote ule wa kwanza ule, hata alipomaliza form 4 aliomba aende akasomee tena artist, ni ndo huyo ambaye anabandika kope, ana mambo makeup sauni, mambo mapishi mapishi, unaona bwana, nini inaitwa nini kingine kile, naona bwana.
Mambo ya makeup makeup. Mm.
Kwa hiyo nimempeleka chuo, amesomea somea hivyo vitu. Huyo pia naye alikuwa anaimba imba nyimbo zake, lakini akiwa anaimba zile kopi Anaimba nyimbo zake mwenyewe anatunga, lakini sauti melody anaimba copy, anaweza kaimba melody ya nani ya nani ya kipindi kile Zuchu alikuwa bado.
Ya Zuchu? Ya Nandy.
Ya Nandy anaweza kaimba ya Maua Sama, mwenyewe anaitwa Maua Sama, alikuwa anapenda sana Maua Sama.
Maua Sama.
Huwa anakopi sana sauti. Ukimsikia kama Maua Sama, lakini unaona nyimbo ya mtu mwingine. Unaona, kweli alikuwa anapenda, alikuja mbio sana akaingia kama studio Kinondoni, kaenda kuimba imba, akanisikiliza, baba sikiliza nini, ni nzuri. Baadaye akaona si upuuzi, akaachana na hivyo vitu, anafanya vitu vyake vya kawaida.
Na hujawahi kukaa naye chini ukamshawishi bwana arudi kule ambapo ulikuwa unatamani kufanya?
Hapana, mimi kwa sababu ni yeye ni mkubwa kidogo, sasa hivi ana miaka 25. Kwa hiyo nimwache tu afanye maisha yake vizuri mwenyewe. Sasa hivi ameshafungua visaloni vyake viwili, yuko vizuri, na sasa hivi ninaposema hapo yuko Zanzibar kidogo, ana issue zake kule.
Okay.
Unaona bwana.
Sawa sawa. Mimi natamani uniambie ili hivi ulishawahi kugombanaga na baba mwenye nyumba labda kipindi hicho?
Kiukweli sijawahi kugombana baba mwenye nyumba, ila nimewahi kugombana na mtoto wa baba mwenye nyumba.
Mhm.
Alikuwa rafiki yangu sana huyu jamaa.
Mm.
Sana, hapo hapo Ilala nyumbani, kwa sababu si nyumbani pale, mjomba hapa, mama hapa. Wazazi walikuwa Ilala mtaa Kilosa kule Moshi.
Mhm.
Ila sasa mimi kutokana na nishakuwa hata nishapata kazi, kipindi hicho nafanya kazi kwenye kampuni ya TBL, ilibidi nijipange.
Mm.
Ndio nikapanga. Sasa kupanga, baba nyumba, kuna mtoto wake alikuwa rafiki yangu sana kipindi cha sema sema zile za Kindindi Empire huko nyuma, na mlipia tunaenda kuangalia masema sema.
Mm.
Lakini kibaya zaidi yule bwana akaniibia, akavunja kufuli la chumba changu, akaniibia redio, akaiba, akatafuta hela akakosa.
Mhm. Mhm.
Akaiba na vitu vingine vingine. Ila mimi nimeficha mbali sana kuweza kuziona.
Okay.
Unaona bwana. Naona huyo ndo nimegombana naye, mtoto wa baba mwenye nyumba, ikawa kesi na hiyo kuja kuniambia kavunja ni mdogo wangu, alimuona kati anavunja.
Ikawaje? Okay.
Naona alimshirikisha akamwambia tushirikiane basi tuchukue hela na kila kitu. Mdogo akamwambia hapana, sio vizuri, ni mtoto wa mjomba.
Mm.
Unaona bwana, mdogo wangu alimuona anavunja. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi kurudi lile kufuli akaliegesha kama ni mimi mwenyewe narudi kazini, natoa funguo, nataka kufungua nakuta kufuli lime kuna nini tena, kuingia ndani nakuta redio sioni, kuna baadhi ya vitu vyangu sivioni. Bwana, kabati halijavunjwa. Nikafungua kabati kuangalia kwenye kabati kuna sehemu kuna ficha hela, nikakuta hela zangu zipo, kwa afadhali sio mbaya.
Mm.
Ila ameniibia redio. Nimesikitika sana, redio ilikuwa kali sana hiyo kipindi hicho.
Mm.
Naona kwa hiyo niligombana na mtoto mwenyewe na baba mwenye nyumba, baadaye tukasuluhisha hilo swala. Naona bwana akaitwa dogo ambaye aliyomuona na nini, akamkandamiza. Baadaye wale wazazi wake kaka zake akasema mkandamize yule jamaa kwamba tumeshirikiana kuiba.
Mm.
Unaona, mkandamize mdogo wake ambao tumeshirikiana.
Mm.
Na ni kweli kuja pale kwenye kesi tukakaa kesi ya kifamilia na nini, ilikuwaje bwana, huyu ndugu yenu navunja ya bwana mkubwa. Naona bwana, wale kidogo nimtaje jina lakini sio mbaya. Naona bwana kama mimi una huko nani na nini.
Mhm. Mm.
Akasema tumeshirikiana na huyu nani mdogo wake tukavunja tukaiba mule na kila kitu, tumeenda kuuza Tandale na nini. Nikaona basi kesi ya Ngedere tumempelekea nyani isiwe shida.
Mm. Okay.
Tukamaliza. Lakini hiyo ni baba nyumba nimegombana na mtoto wake ambaye baada ya kuniibia naye urafiki ukawa basi, na nikahama nikatafuta nyumba nyingine
Okay. Okay, sawa, hiyo ndo kero kubwa ambayo uliwahi kukutana nayo.
kutana naye.
Do bana, kwa nini wamama wenye nyumba wanakuaga sana, wababa na wamama wenye nyumba wanakuaga sana na ukorofi ndani yao? Kwa nini unahisi inakuaga hivyo?
Ile inategemea na mtu na mtu mwenye sababu tabia zote hazifanani. Kila mtu na tabia yake. Mwingine anaweza akampenda sana mpangaji, mwingine sawa hawapendi, mwingine ana yale majigambo, mimi nina nyumba, hata nifanya nini?
Mm.
Chochote atakachofanya mpangaji anaonekana mpangaji kama ni mtumwa fulani vile, hana nyumba hana nini, yupo yupo tu. Kwa hiyo mpangaji anaonekana yeye kama si mtu aina gani, kama vile mkimbizi sijui.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo anachokitaka kufanya baba nyumba ni hicho, utaenda wapi? No maana ndio sometimes baba nyumba ukimkorofisha nakwambia kesho tutoa vyombo vyako, sitaki nikuone humu ndani na nini, kati sheria inatakiwa kwamba umpe siku miezi mitatu. Umeona eh? Umpe miezi mitatu ajipange. Kwa mwingine anakuwa anabata akwambia kesho sitaki nikuone. Na ukichelewa unakuta mjomba wako yuko nje.
Sawa sawa.
Unaona bwana, hey, ili mradi anajimwambifaya kwamba yeye ndo baba mwenye nyumba. Yeye kajenga. Ile mambo ya kizamani sana. Sidhani kama sasa hivi bado yapo yale mambo. Sababu wengi sasa hivi wamejenga jenga vyumba vyao, wamejifunza mambo mengi, mambo upangaji pangaje ni shida. Na tena ukiwa na watoto ndo tabu kweli kweli, kwa nyumba ya kupanga ukiwa na familia ndo da.
Shida.
Alafu ndo huna issue ya kufanya mwanangu, upo upo huna kazi afu na familia afu kweli hatari hiyo.
Mm.
Ni hatari tunayaona mbona?
Naona tuna mtu ana watoto watano, chumba iko iko, watoto ndo hao wanalala hapo na nini, wanagawanya tu mara moja, wanagawanya nyakati kwa kati, anaweka panzia tu pale, shuka huku na huku, watoto leni huko bwana, maisha yanaenda, tunawaona.
Bana.
Unaona bwana, utafanyaje?
Ndio maisha.
Mwingine inakuwa ni uzembe. Uzembe tu wa mshikaji mwenyewe, hela anaweza kaa anapata lakini akawa malaya, akawa anakunywa pombe nini, afikiri maisha yake ya baadaye, afikiri kama ana familia yake nyumbani. Naona bwana, mwingine ndio hivyo anakuwa hivyo, lakini huduma ya kula nyumbani anapeleka, lakini anajisahau katika maisha, akikosa ndo amekosa, akipata kama amepata. Imekuwa ni shida. Naona bwana, wengine wenye akili zao ndio hivyo wanapata vijumba vyao na nini na nini, maisha yanaenda. Naona bwana, wewe mimi baada ya miezi mitatu nahamia nyumbani kwangu. Ah, yule mpangaji anahamia kwake, kajenga wapi? Kajenga Charambe. Ndio na maisha yanavyotakiwa. Naona bwana, kwa hiyo wanatofautiana babu na nyumba, mwingine anakuwa na roho mbaya, mwingine anakuwa na majigambo, mwingine anakuwa hivyo.
Okay, sawa. Mimi natamani utuambie kuna kipindi tulikuwa tunakusikia sana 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 kwenye redio fulani, lakini ikawa kimya. Imekuwaje? Kuna mushkeli kidogo ulitokea ofisini ama umepumzika, umeamua tu ufocus kwenye masuala yako ya comedy na kila kitu?
Kule kulikuwa na mkataba.
Okay.
Kwanza kulikuwa naangaliwa jinsi ilivyo, je inakuwaje? Wakaniangalia fresh safi, baadaye wakanipa mikataba kama miaka miwili nadhani. Kwa hiyo nikapiga piga ile miaka miwili vizuri kabisa safi safi. Baada ya mkataba kuisha, ikawa na mimi nikawa na shughuli zangu za kwenda Mwanza kama nilivyokuambia. Kwa sababu waliniambia bwana, vipi unasaini mkataba? Nikamwambia nitasaini, lakini ngoja kwanza nijifikirie. Naona kwa sababu wakati niko pale zile shughuli za Mwanza zilikuwa zimekwama. Unaona bwana, sawa nilikuwa nalipo hela nzuri, isipokuwa nilikuwa napenda nafanya kazi, lakini unaenda kwenye shughuli zako pia unapiga kazi unarudi. Unaona bwana, kidogo limebanwa, sio sana, kidogo sana. Kidogo sana, kwa sababu inatakiwa kipindi ufungue saa 12, mimi nakaa Mbagala, radio iko Kawe. Unaona bwana, ibidi sasa utoke hapa saa 10 alfajiri. Unaona bwana, ikiwezekana kama unasafiri ndio unatoka saa 10 mdogo mdogo, saa 11 12 umefika unafungua kipindi. Mkataba kuisha sawa, waliniomba ni kama inawezekana nirenew, lakini nikamwambia okay sawa, ngoja niangalie nikiwa vipi nitarenew, lakini bahati mbaya bado naendelea na shughuli zangu.
Okay.
Lakini wakati wote nimeitwa pale naweza nikaenda tena nikafanya ile shughuli, isipokuwa bado nina shughuli zangu za kufanya.
Wakati wote tunakusikia tena.
Mtanisikia tena.
Sisi tunatamani tuendelee kukusikia kiukweli kabisa kama mashabiki zako.
Ya, kwa sababu pale unavyomwona muhusika mwenye ile redio ni rafiki yangu sana, ashawahi kuwa meneja wangu kipindi kile cha Mapepe, kipindi kile iko pale Channel 10 na nini anatangaza, alikuwa ni meneja wangu wa Mapepe kipindi hicho, na ndio alikuwa ameshikilia albamu yangu ya Mapepe ile mpaka nikapata manufaa ya kujenga hapa.
Okay. Okay.
Ambaye ndio hiyo mshikaji wangu Majei Majizo Feshizo. Unaona bana. Kuna mshikaji wangu anaitwa Dizo Wani, naye pia yeye pia ni meneja nini nimesahau kidogo, pia ni mshikaji. Kwa wakati wote nikiwa niko tayari napiga simu moja, bwana moja tu, bwana niko fresh mwanangu, basi njoo kesho tuone tunafanyaje. Hivyo.
Unarudi wani.
Na yule wani watu wanapata la duniani kama kawaida.
Okay. Jamani mlioko mnasema labda kuna tatizo kati yake na Majizo. Hakuna tatizo lolote, na anytime akiwa anatamani kurudi ana uwezo wa kurudi kwa sababu kwanza Majizo ni rafiki yake wa karibu.
Sana alikuwa meneja kabisa.
Msilisahau alikuwa meneja lakini pia ni rafiki wa karibu. Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu wanazungumzia sana sanaa ya zamani, wanasema sanaa ya zamani hailipi tofauti na hii ya sasa. Ya sasa hivi inalipa kutokana na inaluka sana kwenye YouTube, inaluka sana kwenye TV, lakini pia yani kuna vitu vimeongezeka. Au unaweza ukatengeneza CD ukauza, yani ni tofauti na ile ya mwanzo. Kwako una mtazamo gani kwenye hili? Sanaa ya zamani kweli hailipi?
Ni kweli zamani kwanza, sanaa ya zamani kwanza sio ilikuwa sio biashara. Sanaa ya long time kina Mzee Majuto kipindi hicho, kina Mwanachia Mwalimu, kina Mwanachia na nini, ilikuwa sio sanaa ya biashara, ilikuwa ni sanaa ya kufundisha jamii mambo mema na maadili mema. Unaona bwana. Na wengi kipindi hicho walikuwa wanapenda kuonekana kwenye TV kwamba na msanii na nini na umaarufu kidogo kwamba, lakini mara nyingi kipindi cha nyuma kilikuwa hakuna biashara sana. Sanaa ilikuwa sio biashara. Sanaa ilikuwa ni mtazamo kwamba huyu fulani na nini na kuelimisha jamii. Lakini imeenda kumbe sanaa baadaye ikawa ni biashara.
Okay.
Hata sisi hapa East Africa nadhani Tanzania hii ilivyoingia Akaunti ilizoingia YouTube. YouTube ilivyoingia watu walikuwa hawaelewi kama ni biashara. Unaona, ulikuwa wachache sana wanafanya habari za YouTube na nini. Lakini imeenda enda watu wapata uelewa kwamba Tanzania, kumbe YouTube inalipa hivi na hivi. Ndio sasa hivi watu wamekimbilia kwenye YouTube sasa hivi. Unaona bwana, ni kweli YouTube ukifanya vizuri ukosi 500,000, 300,000, 200,000. Unaona bwana, ukifanya vizuri zaidi ukosi hata kama milioni 1 kwa mwezi na nini. Kwa hiyo tayari watu washaona kwenye YouTube kuna maisha fulani. Unaona bwana. Kwa hiyo na sanaa vile vile ilivyoingia hivi sanaa kuanzia mimi sasa nilivyokwenda pale Kaole mwaka 2000 nadhani ndo ilianza kulipa pale, kwa sababu kulipa kwake pale, msanii ukiwa unaiti unaonekana na nini wanakupenda mwenye mbwembwe, unaitwa mikoani kwenye show. Mikoani aidha unaitwa Njombe, Mwanza, Arusha, bwana anamtaka fulani anaitwa Kingwendu, ana manjonjo, anatoa ulimi kama nyoka, si nini na nini na nini. Kwa hiyo ukimleta ule pale sisi tutaingia. Kwa hiyo promoter anaangalia, mleta Kingwendu, atamleta na msanii fulani wa nini na nini, anapiga hela zake na unapata maisha. Kwa hiyo sanaa tayari ishaanza kuwa biashara mpaka hii leo. Unaona wasanii wengi sana wanaibuka kila siku wasanii wapya, kwa sababu hawaji kuuza sura, wanakuja kibiashara. Unaona bwana. Mpaka mwingine anasema si nimuigize Kingwendu, naweza nikauza na mimi nimuigize sasa. Ndio wengi utasikia bwana, mimi Kingwendu mmoja wako bwana, na kuigiza kama wewe vile unavyofanya rafiki yangu. Vipi hamna nafasi hapo nijiunge na mimi nipate maisha kidogo, maana hali imekuwa ngumu. Unaona? Anazungumza hivyo na maana kwamba anataka unge hapa, anategemea kwamba baada ya muda fulani atapata pesa, ama akishajiunga anapata pesa. Kwa maana sanaa sasa hivi imekuwa ni biashara zaidi. Na ndio maana everyday wasanii wanaibuka. Naona bwana, sio kuja wanauza sura sema nionekane wa mama nione kama zamani. Mama akikuona zamani anafurahi sana, ataongea mtaa mzima, mwanangu kaonekana kwenye TV. Nyie mna nini nyie? Mwanangu sasa hivi yuko kwenye TV. Kipindi hicho ni sifa kuonekana kwenye TV. Lakini sasa hivi kuonekana kwenye TV ni biashara. Unaona, ni kweli sanaa sasa hivi ni pesa. Yeah.
Sawa sawa. Mapinduzi ya filamu na movie kwako wewe kama mkongwe, unaona amefika kwenye level gani mpaka sasa hivi?
Sasa hivi imefika kwenye level nzuri na tumejifunza kutokea filamu za nje. Unaona bwana, jinsi unavyoona sisi wa Tanzania huwa tungesoma sana sisi wa Tanzania, sisi tungekuwa vipi? Maana sisi Watanzania wajanja wajanja mno. Ni wajanja wajanja sana, wajanja sana kama tumesoma fulani vile, lakini wajanja wajanja sana. Ukikiona kitu unaweza ukakiigiza kama vile kikatokea kama vile. Au unavyoona umeona Mchina. Mchina ukiona anaweza katengeneza Land Cruiser kama vile ya nani ya Japan au Land Cruiser kama ya Kimarekani. Unaona? Anaiga, anaangalia. Ndo Tanzania jinsi tulivyo sasa hivi. Wanaangalia zile series za kutoka nje, naona bwana. The Revenge, wanaangalia ni nani, kwa wanajaribu vile hata casting zao naona wanachagua watoto weupe weupe wazuri wazuri weupe weupe, yani wanafanana na Wagiriki hawa kwenye nini hawa hizi filamu tunaziona sasa hivi hizi za nani hizi
Revenge au Well to Go.
kama wale wa Waturuki.
Okay.
Wapo wale Waturuki wanafanya vizuri katika series hizi, katika tamthilia ya Revenge. Kuna wale Wahindi kina Kofi, mimi siangalii Kofi, siangalii, mimi niko busy, si Kofi, ndo Kofi, si kahawa, watajua wenyewe.
Kulfi inaitwa.
Unaona bwana? Unaona? Kwa hiyo Watanzania mengi sana wanajifunza kupitia wale. Tunajifunza kutokana kupitia na wale.
Wale, okay.
Na ni kweli zetu zinakimbiza kimbiza sasa hivi. Zinakimbiza, ziko vizuri. Wako sawa kabisa. Sasa mimi huwa naziangaliaga sana za kwetu. Unaona bwana, ziko vizuri.
Okay.
Mfano watu wanauliza Kingwendu unaweza kucheza kama serious, unaona unacheza kama comedy sana kama serious unaweza kucheza? Naambia mimi serious mbona niko vizuri. Kama mfano ukitaka kuona amecheza serious vizuri, angalia ile series ya Rebecca ambaye naruka pale ya TV kila Jumamosi. Iangalie ile ya Rebecca. Nimecheza, nimeact kama manager mule, lakini sijatumia sauti yangu. Inakuwa kwa jamani. Sijaitumia ile, nimetumia kawaida kama ninavyoongea hivi. Unaona bwana? Lakini imeenda vizuri na kila Jumamosi ukiangalia hapo unaona kwamba mzee hapa yuko fresh. Kipindi hiko niko na ile Land Cruiser na utaiona Land Cruiser iko pale.
Cruiser imepaki.
Yes, yeah, lakini maisha popote.
Ilikuwaje mpaka ukauza gari?